Nafikiria mambo matatu yametufelisha. Kitu cha kwanza, kukosa kutumia nafasi zetu tulipata. Ukiangalia kwenye mechi walipata nafasi mbili kama tatu tu. Kama ya kwanza nitavyo tumewapa na ya pili tumewapa zaidi. Lakini tumepata sita net. Sasa unataka kocha ndio aje kufunga kama mchezaji anashindwa kufunga? Lazima wakipata moja wanakuwazidi. Moja, mbili. Kuna yani experience ndogo. Experience ndogo, St. George ni timu yenye sio kubwa sana lakini na jina kubwa. Sasa wale wamechezea jina lao. Unasikia? Mbili, tatu, nafikiria na kukosa kwa wachezaji wote. Juu tulikuwa tuna kikosi kipana, nimeandaa tangu mimi nifike, nafikiria wiki ya tatu. Nakuja kuambia siku moja before game kama wachezaji fulani na fulani na fulani na fulani. Ukiangalia wote strikers karibu watano. Unafanyaje kama kocha? Mwenye amecheza amefunga pena ni midfield, nimeweka mbele. Maana yake ni kama vile unaunga unga. Na ndicho nimefanya. Lakini mwisho wa yote tunamshukuru Mungu, hatujamaliza vita. Tunaenda kwao, tutaungaunga hivyo mpaka tutafanya cha tunafanya, cha Mungu atatuandikia, tutashukuru. Nafikiri hizo karatasi zao wanasema ITC, lakini walituma mapema, sijui kama ni TFF, sijui kama ni sisi, sijui kama ni wenyewe.
Ni
Nafikiria mimi niambiwa yani before siku moja nishaandaa kikosi. Can imagine sasa vile najisikia aje sasa.
ambao
Pamo wa kigeni pako na wa Kitanzania. Fikiria choice, mimi mpya kwenye timu, wakati unakuja kwenye timu hautakuja ubadilishe kitu siku mbili tatu. Nilikuwa na choice, lakini nimekaa na wenzangu wana timu yao au timu yetu yenye walikuwa wanatumia mwaka jana. Usibadilishe kikosi chote. Yaani nimeendea kwa hiyo tusibadilishe kikosi, tuwape experience, tuwape chance wachezaji wenye kuna experience, wenye wameshazoea timu, wameshazoeana, wewe katujenga katusaidia. Hata yule doa akija kuingia wanamtengeneza. Lakini hatukufanikisha. Lakini sasa kumbe mpira ni wengine, sasa tuliweka wale ndio wakafanya vizuri. Nafikiria tutatumia wenye tuko nao. Tutatumia wenye tuko nao. Tutajenga kitu chenye tunaona kama tunaenda kuattack. Tutaenda kuattack wenye tutakuwa tumetumia, tutakuwa tumewao wenye tuko nao. Hakuna sasa tutaleta mpya, ni wale wale, lakini tutageuza kidogo.
matumaini yapo.
Yapo juu tumefunga 2-1. Nafikiria example fupi tu hapo. Yanga ilicheza finali hapo ikapigwa 2-1. Kila mtu Mtanzania alijua kama Yanga inaenda kufunga goli 5. Lakini wacheza kama wanaume wakafungwa kama wanaume. Na sisi ikibidi tufunge tutafunga kwa wanaume. Kama Chelsea inakuja siku nyingi si coach timu yenye inacheza mashindano ya Kiafrika. Hiyo imenivutia zaidi kuliko mapato madogo, lakini najua hapo unatengeneza kitu. Kama mimi nilikuwa zamani sijui.
Kama kocha wa zamani.
Nafikiria mimi kwa muono wangu wa nje tu. Nafikiria wampe wakati kocha. Wampe wakati kocha juu hauwezi kutengeneza timu wiki tatu. Haiwezekani. Wengi wamekuja ni wapi? Na wengi ni wazuri. Na pako wenyewe, lakini nafikiria kitu kikubwa ni kumpa kila mtu chance ya kucheza. Yes, wasikariri kile kile kitu kimoja, fulani alifanyaga hivi, wanaweza kafanya tena hivi, wape na wengine chance. Nafikiria mimi naweza nikashauri hicho kitu. Wawape chance kila mtu, haujui nani atatoka nje atakuja ku nani timu. Si unajua washabiki kazi yao wanataka kuona kitu kizuri. Na kitu kizuri akije msiku mbili, kinakuja mkutengeneza polepole. Wawe na subira, nafikiria kitaenda sawa.
Ikija ofa kutoka Simba, Masudi yuko radhi kurejea.
Ile ni big team. Big team nakataje jamani. Asante sana.
Utarudi. Asante kocha.